Baadhi ya wakazi wa Kilifi sasa wanalia ngoa kuhusu kile wanachokitaja kama kufeli kwa mradi wa serikali wa umeme mashinani. Kulingana na wakazi hao, asilimia kubwa ya wakazi wa mashinani kaunti hiyo hawajapata umeme na kuwalazimu wengi wao kutafuta huduma za umeme unaotumia miale ya jua. Zomolo Wanje anaarifu.
Naam, ni katika kaunti ya Kilifi hapa ambapo baadhi ya wakazi wa maeneo ya mashinani wanalia ngoa kutokana na kile walichokitaja kama kufeli kwa mradi wa serikali wa umeme mashinani, hivyo basi kuwalazimu kutumia miale ya jua.
Kitu ambacho kimetusibu sana, walileta huu mradi kama serikali, huu mradi wa stima mashinani ambao kwa sasa hivi umekwenda umefail kabisa. Kwa hivyo kuna wengi ambao hatujapata hiyo huduma mpaka sasa hivi.
Hiyo stima yenyewe ilipita na ile barabara huku bado haijaingia, lakini hiyo shida yenyewe ilikuwa ni kuhusu kununua mafuta ya taa. Nanunua mafuta halafu wanatumia vile vitaa vile vidogo vile ambavyo vina moshi mwingi, hasa hata kusoma walikuwa wana shida hao watoto.
Kwa sasa basi, asilimia kubwa ya wakazi wa maeneo haya ya kaunti ya Kilifi wamelazimika kutumia miale ya jua badala ya umeme wa serikali ambao waliutarajia.
Mimi naona hata karibu 75% hawajapata mradi, kama 25 hivi ndio inawezekana wamepata.
But as we know, in these countries, there are a lot of issues here and there. And as such, quite a number of our individuals in the local have not managed to get this. And for us as a company, we are not driven by a failure of the government, but actually we are trying to at least support the government in ensuring that the last person on the ground gets the solar.
Kutoka hapa kaunti ya Kilifi basi ni hayo tu kwa hivi sasa, na nitaendelea kuwajuza zaidi kuhusu jinsi mambo yanavyoendelea kuchipuka katika eneo hili. Kwako studio.